Kichonde mwana yuno nene kina nyo ali kati bakisino mara kati bali kasi ni damandu kuna ye. Au. Au.
Mwana, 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 rafiki yangu, wewe umepatwa na nini? Amka basi Mwana, msaada! Ah, Mungu wangu, Mwana, Mwana! Ah, hii, na mbona apumui? Mungu wangu, msaada! Nani yuko hapo? Mwana, amka basi rafiki yangu, umepatwa na nini? Amka! Msaada! Jamani, msaada! Mungu wangu, Mwana, umepatwa na nini rafiki yangu? Amka, amka shoga yangu. Mwana, amka basi shoga yangu, umepatwa na nini? Mwana, Mwana, amka shoga yangu, kwa nini umelala hapa? Amka!
Mwache! Nimesema mwache!
We mganga unasema nini? Huyu ni rafiki yangu Mwana, mimi namfahamu. Mwana, amka bana, unanitisha, amka.
Mwache! Nimesema mwache! Hicho ni kivuli tu kimelala. Mwana yuko kwao anafanya shughuli zake. Toka hapo, utazulika.
Hapana, huyu ni rafiki yangu, siwezi kumwacha mazingira haya. Hapana.
Wewe kulikoni?
Nilikuja kumwangalia Mwana.
Mwana ni mzima. Hivi ni mara ngapi nimeisha kukanya kuwa unaingia humo ndani? Au nataka niweke kufuli ndio ujue kabisa kwamba wewe uruhusiwi kuingia humo ndani? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki mtu yoyote aingie humu ndani bila idhini yangu. Na kila nyumba ambayo unaiona ina taratibu na sheria zake. Na sheria zangu mimi humu ndani simtaki mtu, sitaki mwingiliano. Kwani ni kitu gani ambacho wewe kwako ukielewi hapa? Mwana ni mzima na yuko sawa. Unaweza ukaenda. Toka! Mjomba, wananchi wa kijiji hiki cha Mpatasote kuvaa shanga kiunoni na kuchanjwa sehemu za siri wake kwa waume ni maagizo ambayo yaliachwa na mababu zetu. Hapo awali kulitokea matatizo katika kijiji hiki cha Mpatasote na wazee wetu walihangaika sana kuweza kupata suluhisho. Baada ya kuwa wamepata suluhisho, ndipo walipotafuta kinga kwa ajili ya kukinga kijiji chetu ili kusije kukajirudia hayo matatizo. Ndipo walipopata kinga ya kwamba kila mwanakijiji wa kijiji hiki cha Mpatasote anatakiwa kuvaa shanga kiunoni na kuchanjwa sehemu za siri bila kujali jinsia yake.
Na hata wageni wanaoingia katika kijiji hiki wanatakiwa kufuata mila hiyo za kuvaa shanga kiunoni na kuchanjwa sehemu za siri ili waweze kuwa salama katika kijiji hiki. Na hiyo ndo mila yetu na tamaduni yetu ambayo tumekuwa tukienzi kutoka kwa mababu zetu. Na ipo siri ambayo imejificha katika kijiji hiki. Hakuna mtu yoyote ambaye anaijua siri hiyo zaidi yangu mimi. Na mimi sijawahi kuambia wanakijiji juu ya hiyo siri, kwa sababu nimekuwa nikiwapa maagizo ya wao kufuata kile ambacho kinatakiwa kufuatwa, pasina kuambia ni kwa sababu gani au hiyo siri iliyojificha ni siri gani. Na ndio maana unaona kila mmoja anafuata utaratibu, haijalishi ni mwenyeji au mgeni aliyeingia leo katika kijiji hiki cha Mpatasote. Tunatakiwa wote kukaa na kuishi kwa kufuata utaratibu, mila na desturi zetu ambazo mababu zetu waliziacha na sisi tunaendelea kuzienzi.
Sawa, mi nimekuelewa mjomba. Alafu vipi kuhusu ile barua iliyoletwa? Maana mpaka sasa hivi haujarudisha majibu.
Swala la barua lipo katika mikono yangu. Mimi ndo nitakayeamua barua ile ijibiwe vipi au iweje. Wewe hutakiwi kujishughulisha na chochote, na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wewe tena kuniuliza hilo swala la barua. Sijui tumeelewana? Na kwenye akili yako futa kabisa mawazo ya kwamba hapa kumeshawahi kuletwa barua kwa ajili yako.
Kibibi, tulia. Niambie una shida gani?
Hamna, niko sawa, niko sawa. Wewe uko sawa mwana?
Mimi niko sawa. Kwani kuna shida gani?
Yaani umefikaje hapa? Si nimekuacha nyumbani ulikuwa unazungumza na mjomba Gorila. Umefikaje hapa? Wewe kaka, huyu si umemkuta amelala au imekuwaje? Wewe ndio umemwamsha?
Kuamshwa tena? Mimi mbona sijalala? Alafu mbona sikuelewi kibibi? Una shida gani kwani?
We kibibi, kumwamsha kivipi? Mimi nipo naye hapa tunaongea muda mrefu, hajalala wala hajaamka, nipo naye tunaongea muda mrefu. Wewe unaposema nimemwamsha, nimemwamsha kutoka wapi? Basi sikuelewi. Hajalala huyu. Wewe kwani leo una shida gani?
Lakini wewe si nimekuacha nyumbani kule na mjomba Gorila, mlikuwa mnazungumza. Sasa hapa umefikaje?
Haya, unavyoniambia nipo kwa mjomba Gorila naongea naye na kati mimi niko hapa. Mbona unataka kunichanganya? Kwani una nini kibibi leo? Umechanganyikiwa au?
Niko sawa, yani niko sawa mimi, ila nataka kujua kwamba kitu gani kimekutokea leo. Nataka kujua.
Kibibi, hebu tuambie nini ambacho kinakufanya mpaka uwe hivyo wewe?
Kaka, iko hivi. Nimekuja nimemkuta huyu amelala hapa. Nimejaribu kumwamsha ila hakuonyesha dalili yoyote ile ya kuamka. Na pia hakuwa anapumua kabisa. Nikaogopa, nikaenda kule kwa mjomba Gorila. Cha ajabu nafika kule namkuta yupo na mjomba eti anazungumza. Sasa inanichanganya, kwa nini namkuta hapa?
Oh, rafiki yangu mambo. Poa mzima. Umeadimika uonekani.
Mbona mimi nipo? Naona umekuja na ndoo kuteka maji.
Eh.
Masharti ya kikijiji umeyazingatia?
We dada, mimi masharti ya hiki kijiji cha Mpatasote nishakwambia siyawezi.
Au tuweza kabisa?
Eh.
Sasa leo utaweza.
Eh? Wewe unafanya nini tena ndugu yangu?
Shika hizi shanga uvae.
Sasa hizo shanga za nini?
Yaani ukivaa hizi shanga ndio utaweza kuteka ya maji. Bila kuzivaa hauwezi ukateka ya maji.
Dada, huu uchafu mwingine sasa mimi siwezi. Jamani, we mdada.
Usiwe mbishi, mvaa.
Maana dada mimi huu ni uchafu.
Jamani, tulia basi.
Mimi jamani sijazoea hivi vitu lakini mbona tunafanyana hivi?
Hizi shanga ndio zitakazo kusaidia ili uweze.
Wewe yule anakimbia nini huko?
Ndio ucha wenyewe huo.
Wewe mdada, usije ukakuta unanitisha. Sasa hizi shanga mimi bwana siwezi. Haya mambo siyawezi.
Sio kwamba nakutisha dada, usivue.
Hapana bwana,
Hizi shanga ndio zitakazo kusaidia hapa. Kama huwezi kuvaa hizo shanga basi chukua ndoo kateke maji mtoni.
Kwani wewe unamaanisha nisipovaa hizi shanga mimi nitakuwaje?
Utadumbukia mkisimani au kupotea?
Bana, yani na nyie kwenye hiki kijiji chenu sio cha mpata sote hamna, mimi masharti siyawezi, haki ya Mungu.
Usivue we dada. Kama kijiji chetu kimekushinda rudi kwenu.
Basi nisaidie basi kunichotea maji mimi.
We dada wewe unajifanya wa mjini eh?
Wewe binti, utahangaika sana, utasumbuka sana katika hichi kijiji cha Mpata Sote. Suluhisho lako ni kukumbuka wapi uliposahau shanga zako.
Shanga! Mungu wangu.
Mbona mimi sijalala nje? Alafu mi nimelala ndani na nimeamkia ndani. Sasa unaponiambia umenikuta nimelala nje, unajua unanichanganya kibibi.
Unajua ni ajabu. Au wewe una pacha yako?
Subiri kwanza. Kwani kuna kitu gani kimetokea leo mpaka kinakufanya unavurugikiwa kiasi hicho?
Mi nilikuwa natoka nyumbani, ghafla nikakukuta umelala fofofo pale kwenye ule mti mkubwa. Nikajaribu kukuamsha sana, ila haukuamka. Nikajaribu kupaza sauti kuomba msaada, lakini hakutokea mtu yoyote yule ili kunisaidia. Ghafla akatokea yule mganga Nyeto, akaniambia kuwa nisikuguse, kwamba si wewe ila ni kivuli chako. Unajua niliogopa sana. Kwa baada ya hapo yeye akaondoka kwa mazingira ya kutatanisha, na mimi ikabidi nikimbie kuja huku kwa mjomba wako ili kumpa taarifa. Cha ajabu nafika hapa, yani sielewi, na kukuta wewe upo na mjomba wako mnazungumza, inanichanganya.
Hichi ndo kijiji cha Mpata Sote. Unaweza kukutana na mazongi kibao na mauzauza kibao, na ndiyo maana katika hichi kijiji watu wanachanjwa sehemu za siri na kuvalishwa shanga, na ndiyo maana wazee wa hichi kijiji waliweka utaratibu watu wote wa hichi kijiji wachanjwe sehemu za siri pamoja na kuvishwa shanga. Na kama wewe usingepitia hili, kuchanja sehemu za siri na kuvalishwa shanga, haki ya Mungu kibibi, na uhakika kabisa ungepoteza maisha. Na kama usingepoteza maisha kibibi, na uhakika kabisa ungekuwa chizi.
Hii ni hatari sasa. Zambarau, acha ubishi. Unatakiwa ufuate sheria za kijiji hiki. Kuchanja uchale sehemu za siri ni lazima na kuvaa shanga pia ni lazima. Kwa nini unakuwa mbishi wewe?
We kibibi, mi nishaambia siwezi kufanya hivyo, alafu msinilazimishe. Kila mtu na mila na desturi zake. Mimi siwezi kufanya hivyo kamwe. Eleweni neno, sitoweza kuja kufanya hivyo vitu.
Hujui kilichonitokea mimi eh?
Haya, kimekukuta nini?
Ngoja sasa nikwambie kilichonikuta. Nilitoka kuoga, nikasahau kuvaa shanga. Nikatoka zangu nje kwenda kuzulula zulula. Nikapita kwenye mwembe mkubwa, nikamkuta mwana amelala chini akiwa fofofo, yaani ni kama amekufa, maana hapumui. Sijui unanielewa eh? Nimejaribu kumtingisha, nimejaribu kumtingisha, yaani hata aonyeshi dalili yoyote ile ya kuamka. Nikapatwa na hofu, Nikajiuliza huyu mtu amekufa? Ikabidi nitoke niende mpaka kwa mjomba wake kwa lengo la kumwambia kuwa binti yake amekufa. Cha ajabu kufika pale kwa kina mwana, namkuta mwana anazungumza na mjomba wake tena akiwa mzima. Kiukweli ilinishangaza sana kwa kupatwa na aibu kwa kukosa cha kuzungumza. Ikabidi niondoke tu. Na nilipofika kule kwenye ule mti mkubwa tena, cha ajabu namkuta mwana yupo na Tom. Wanapiga stori kama kawaida. Nilishtuka, ikabidi nikimbie tena. Baada ya kukimbia ndo nikakukuta wewe upo na yule dada anakulazimisha kuwa uvae shanga, na wewe ukawa unakataa. Yule binti alikuwa anakusaidia, acha ujinga.
Hey, sasa kumbe hivyo tu. Yaani mtu kwenda kumkuta si kwa mjomba wake, mara si kwa Tom, mara kwenye mwembe. Hivyo mbona vitu vya kawaida, si imani zenu mlizoziweka, anaweza kajibadilisha hivyo hivyo. Alafu yaani mimi ninachokiamini huyo ni mtu huyo mmoja, ila kaamua kuchezee tu wewe ubongo wako. Kaamua akimbie mara kutokea huku mara huku mara huku, basi na wewe uamini hivyo. Alafu hiki kijiji, imani zenu mlizozijenga kwenye hiki kijiji mbaya. Nikushauri tu hata wewe badilika. Hivyo vitu sio vya kuamini kirahisi rahisi hivyo. Kila kitu utakachokiamini kweli itakuwa hivyo. Hivyo vitu haviwezi vikanishawishi mimi niingie kwenye mtego wenu eti nichanjwe chale sehemu zangu za asili mara nivishwe shanga. We uliona wapi? Sitoweza aku.
Au sio? Sawa. Ngoja tuone na ubishi wako utakuja kutokee puani.
Binti, umefanya makosa makubwa sana.
Makosa gani mganga Nyeto?
Kuchukua ile hazina niliyokupatia na kwenda kumpa yule binti.
Mganga, nimefanya vile ili niweze kumsaidia aweze kuchota pale maji, na unajua kabisa kwenye hiki kijiji chetu cha Mpatasote jinsi kilivyo, bila kuwa na shanga kwenye kile kisima huwezi kuchota maji.
Yule binti sio mtu wa kumsaidia, maana ni mbishi sana. Watu kama hao huwa tunawaachwa wapatwe na matatizo ili iwe funzo kwa wengine.
Sasa nitafanyaje mganga?
Jitahidi uipate hiyo shanga. Bila kuipata hiyo shanga, matatizo yatakaye kutokea katika hichi kijiji cha Mpatasote, hakutakuwa na wakukusaidia.
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitafanya vile ulivyoniambia ili aweze kunipa ile shanga.
Nenda fanya hivyo mara moja.
Sawa mganga.